Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida kubwa sana la watu wanaoombaomba mitaani. Tatizo hili ni tatizo kubwa sana, na hasa wanapoongozana na watoto wadogo kwenda kuwapeleka kwenye kuomba kwenye mabaa na sehemu zingine tofauti. Tunaomba sana wizara hii ichukue hatua kali na za makusudi kuwanusuru watoto hawa, kwa sababu leo hii mzee anatembea na mtoto mdogo ambaye anatakiwa kuwa shuleni, na sisi kama taifa tunaangalia, tunaona ni kitu cha kawaida. Yule mtoto hatima yake ni nini? Tunamjengea nini yule mtoto? Kesho yake iweje? Ninaomba kabisa wizara hii iwe itoe katazo na ikiwezekana itungwe sheria kabisa watoto kwenye ombaomba majiji makubwa kama Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma, hapa ndo wanaongoza zaidi. Tunaomba sana tukatae watoto wetu kutumika katika masuala ya ombaomba. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, yamezungumzwa hapa masuala ya ukatili wa kijinsia na yamekuwa ni wimbo wa taifa. Sheria imetungwa, mkikuta umelawiti, umebaka ni miaka 30. Mimi binafsi ninadhani miaka 30 ni mingi tulifikiria, lakini wakati mwingine mtu anaenda jela miaka 30 mpaka arudi watu wamemsahau. Hebu apewe miaka 5, apigwe, atengenezewe kesi mbaya kama ambavyo mheshimiwa aliyemaliza kuongea, labda akirudi kijijini watu wataogopa. Lakini mambo ya kukaa muda mrefu miaka 30 labda watu wanasahau. Mimi najaribu kutufikiri kwa upya ni adhabu gani zinafaa tena kwa ajili ya kukatisha haya mambo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la hapa, swala la ustawi wa jamii ni swala muhimu sana, kwa sababu ustawi wa jamii ndio maisha ya Watanzania. Lakini leo ajira hakuna, wanaoajiriwa hawapo, wako wachache wamesoma, wako mtaani. Lakini mwisho wa siku kwenye kata, kwenye vijiji na vitongoji, hawa watu ni wa muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kabisa ajira ya maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii ni muhimu sana katika halmashauri zetu na vitongoji na vijiji. Na hili nitalizungumza nitakapokushikia shilingi usipate mshahara mpaka tuhakikishe umeajiri hawa watu kwa wingi. Mheshimiwa, maadili katika taifa hili. Leo hii Mheshimiwa, na sisi viongozi tunaongoza, hatukai na familia zetu tukawaonya tukawatunza watoto wetu, tunaachia dada wa kazi. Dada wa kazi anakuja kufanya kazi akiwa ni mdogo zaidi ya watoto wetu. Tunahakikisha dada wa kazi ndio kila kitu, kuanzia elimu ya mtoto wetu, kuanzia maisha ya watoto wetu. Sisi tuko bize na kazi. Ninaomba kabisa Mheshimiwa, tusimamie maadili ya watoto wetu sisi kama viongozi kwanza, na baadaye Watanzania wengine wote. Unaondoka kazini toka asubuhi saa 12 asubuhi kuwahi foleni, unarudi saa 4 usiku, hujui mtoto wako anacheza na nani, hujui mtoto wako anaongea na nani, hujui mtoto wako amekula nini, hujui chochote zaidi ya dada wa kazi. Dada wa kazi naye ana mambo yake, ana boyfriend wake, ana mambo yake, anaangalia pornography pictures, wewe mama ufahamu. Mimi ninaomba kama taifa tuhakikishe maadili ya watoto wetu tunayasimamia na tunafanyia kazi, kwa sababu mwisho wa siku tunatengeneza mama wa kesho, baba wa kesho na viongozi wa kesho. Mheshimiwa Waziri, swala la mitandao ya kijamii, mimi ninaamini tumezungumza jana katika wizara iliyoondoka, lakini wewe kama waziri unalo neno la kusema. Leo hii kwenye mitandao ya kijamii ukatili wa kijinsia unafanyika sana, hata kwa wanasiasa wanafanyika ukatili wa kijinsia, lakini mwisho wa siku picha za ngono, watu wanajitangaza kwamba mimi ni shoga, ninapatikana mtaa fulani mahali fulani na namba ya simu ipo. Mheshimiwa Waziri, tunaomba matamko makali kuhakikisha watu hao wanakamatwa, kwa sababu sio utamaduni wetu. Lakini zipo NGO ambazo zinasapoti mambo ya ushoga. Mheshimiwa Waziri, tunaomba usisimamie na ufuatilie hizo NGO zimesajiliwa, kama ni za kimataifa zifuatiliwe. Tunaona vitabu vya jinsia moja vinauzwa. Kuna mzungu mmoja alikamatwa pale Mwenge, wazi wazi anagawa vitabu vya jinsia moja. Lakini kuna katuni kwenye baadhi ya mitandao, hata kuna baadhi ya television, katuni zingine ni za kuziangalia. Katuni mpaka ipitishwe mtoto aangalie. Kuna katuni za usagaji ziko mule. Mheshimiwa, lazima tusimamie maadili ya taifa letu. Sisi ndio tunatengeneza watoto wa kesho na viongozi wa kesho. Tusipokuwa makini, wenzetu wanaweza kutupenyezea vitu visivyofaa kwenye maisha ya watoto wetu ya kila siku. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, ni lazima wewe ndiye mama namba moja, naweza kusema unayetengeneza wanawake wa baadaye na taifa la baadaye. Tunaomba sana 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 tusimamie swala hili. Lakini pamoja na hayo, Bado ninasisitiza kwenye NGO, Mheshimiwa. Tunafahamu kuna utaratibu wa wilaya wa kusajili na kupeleka ripoti za kwenye NGO, lakini bado ubabaishaji uko mwingi, wanatoa posho za kutosha, vikao vya semina vya kila siku na kutoa fedha nyingi, lakini behind the scene kuna mazungumzo ambayo sisi kama taifa hatuyafahamu. Ninaomba sana tuyasimamie hayo, ninaomba sana tuangalie haki za Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, bado ninafikiria swala la 10% za mikopo ya wanawake. Ninaomba sana waangalie watu sahihi wa kupata mikopo hii, isiyo watu wale wale wanarudia wa chama fulani wa sehemu fulani. Tunaomba watu wote wapate mikopo kwa haki. Baada ya kusema hayo, ninakutana na wewe kwenye kushika shilingi mpaka utakapotoa tamko la maafisa ustawi wa jamii kuajiriwa wa kutosha, pamoja wewe na anayeajiri pia. Asante.